Mkihama ndo Mamode. Mimi hamwezi kunikwepa Mamode. Mimi mbegu yangu sijai kuisambaza kizembe.
Mama we.
Huu sio utaratibu.
Wewe ni Mama Mode?
Tuheshimiane, wewe ni mzazi wa Mama Mode, lakini sio kuja kunigongea mlango wewe.
Sio mzazi wa Mama Mode. Unaona unavyochanganya? Mimi ni mzazi wa Mode. Tumezaa na unayemuita mke wako.
Okay.
Wewe ni Mama Mode. Namtafuta mwanamke ambaye ametunza mtoto wangu miezi 9 kwa uterus. Wewe una uterus hapa? Nikasema kuchonea hivi miguu tusiona uterus.
Wewe tutavunja. Wewe Mama Mode.
Mwite unavyomuitaga, usimuite jina langu.
Mama Mode. Hebu njoo.
Mamode. Mamode.
Kuzaa imekuwa tatizo kila tunapohama wewe uko nyuma, kila tunapohama uko nyuma.
Ona
Hebu tuzee ni tatizo.
ulivyopendeza nilivyokupendezesha.
Umempendezesha nani wewe?
You are lucky. Mimi waga situpi mbegu kizembe. Watu wa mpira tutupi mbegu kizembe. You are lucky. Una bahati sana Mamode. Habari yako Mamode?
Salama, ehe.
Mtoto wangu anaendeleaje?
Leo umekuja na kitu gani?
Sio kitu gani? Mamode, hujui hata kuhusu mtoto wako. Kesho ni birthday ya Mode.
Najua.
Sasa leo ndo nakupiga kelele nyumba nzima huko unapiga kelele basi ya mwanao.
Mamode, hebu msikize huyu.
Nani asiyejua kama basi ya mwanao?
Una mtoto wewe?
Nani asiyejua?
Una mtoto?
Nani asiyejua?
Birthday ni kitu muhimu kwa mtoto. Basi tu kwa sababu una mtoto ndo mgumba ndo malo inakuuma.
Sasa huyu
Okay Mamode.
Hebu ongea haraka haraka bwana, nataka nifunge geti langu.
Tupange vitu kwa ajili ya mtoto wetu. Keki. Keki kiasi gani mara mwisho ilikuwa keki shilingi ngapi tulinunua? Chukua ile kubwa yenye kofia, si ndio? Ilikuwa laki na 20 if I'm not mistaken.
Sasa kama ungekuwa si ungepangia huko ukampelekea bibi yake kule. Yaani unataka kujadilia mambo yako hapa nyumbani kwangu. Wewe una shida gani wewe?
Brother, unajua birthday ya mwisho sawa? Ya Mode inatukuta tupo Chunya Lodge siku 3 tumejifungia.
Hayo mimi hayanihusu, hayanihusu.
Siku 3. Siku 3.
Hayanihusu.
Chumba humo.
Hayanihusu. Kichwa kimejaa maana ni uzinzi tu, ndio unachojua wewe.
Brother, sikufichi. Kilichoendelea mle ndani nikisema nikusimulie saa hizi, huyu mke unamwacha.
Eh. Sikiliza.
Mpaka Instagram nikamfungulia akaunti kama Mage Viuno, Mage Viuno underscore TZ.
Eh.
Leo tu umeoa.
Wewe baba Mode.
Naam Mode.
Hiyo mambo ya keki sijui mambo ya nini, nenda kaongea na bibi yake.
Nenda kaongea kwa bibi yake. Ndio maana tumekwambia uhuru kwamba huyu mtoto sasa hivi utaki yuko kwa bibi yake.
Kwa bibi yake.
Bibi yake sana.
Wewe kuja kutuganda makakutu unatuganda tu.
Siku gani wewe? Nenda ndani tuongee na mzazi mwenzangu. Nenda naye kama unahisi unagandwa.
Mimi pia sitaki.
Sasa ni mtaki wa nini?
Mimi pia sikutaki, nakutaka nini?
Mtoto amekuja mlani, wewe ndio umezaa peke yako.
Mtakuja unataka mtoto.
Wewe ndio umezaa peke yako.
Ah, sijazaa peke yangu lakini mtoto ananiuma. Bro, siku ukipata mtoto utajua jinsi gani mtoto anauma. Bro, tunahangaika. Ardhi ya Tanzania ya Nyerere. Uweke mtoto hivi pa atue akiwa mzima.
Hebu ongea.
Mama awe mzima leba, mtoto awe mzima. We, sio mchezo bro. Basi tu hujapata mtoto, basi kupata mtoto utajua. Mtoto anauma bro. Okay, ukumbi tunachukua wapi? Moja kupendaga mapulizo. Tuondoke. Sama ndugu yangu, ni mambo ya kifamilia. Wewe unakaa hapa kama nani?
Huyu ni mke wangu.
Unakaa kama nani?
Nakwambia huyu ni mke wangu. Fanye kilichokuleta utoke.
Kuna jipya gani hapa kilichoongezeka?
Eh.
Najua kila kitu bro. Hamna kitu.
Basi sawa unajua, sawa. Mzee uchunguzi unajua. Malizia uondoke.
Mimi leba sawa, walinizilia mtoto. Mimi nimemkanda Mamode toka na mkanda. Tumbo na mkanda nairudisha hilo mimi.
Sawa. Haya, unataka nini?
Na mkanda anasema baba Mode nataka kidogo.
Kaka, sawa, umeshaza jamani.
Naambia bado hujapona, nataka kidogo. Nampa sababu mimi mlangi sio mchoyo.
Kaka, mtoto mpaka sasa hivi ana miaka 4.
Nampatia.
Kila siku wewe ukijaga hapa nikukumbushia mambo ya leba, kukumbushia mlivyokutana naye. Kaka, historia ishanitosha imenifika hapa. Hebu basi ongea naye. Kaka, wewe ni una shida gani?
Okay. Okay, aliyekuwa mpenzi wangu. Mtoto tumpatia keki kiasi gani keki ya size? Maana saizi hatuwezi kukutana tena. Mara mwisho tumefanya Chunya, tulienjoy mapenzi, fanya mapenzi.
Kaka, Chunya kumesha nitosha. Chunya kumesha nijaa kifuani. Achana habari ya uzinzi. Naomba useme kilichokuleta ni nini, malize uondoke. Kaka, kinywa chako ni kichafu.
Sawa, sio mimi tu. Mimi hadi humo ndani napendaga ushetani sana, ushenzi sana.
Basi hebu sema kilichokuleta.
Mimi mpaka namfuata mmoja.
Kaka basi wewe huyu akishaanzishwa mada moja anaanza nyingine. Kaka basi.
Okay, sawa. Okay, sawa.
Se.
Okay.
Yaani sijui hata kaelekezwa na nani kama tunakaa huko.
Okay, sawa. Ah, mimi wewe mwanamke kama nimetembea naye.
Kaka, nakuomba, nakuomba ndugu yangu.
Hizi pua.
Nakuomba ndugu yangu nakuomba basi.
Kumbukumbu inabaki hapa. Na nusa.
Basi sawa najua.
Na nusa, na nusa.
Sawa kaka, wewe ndo mtaalamu wa mapenzi. Hebu panga hiyo nani keki ya mtoto.
Mara mwisho nakumbuka mmoja anaambia sio huko, ndishtukaga.
Kaka, panga.
You get it?
Okay.
If you don't get it, forget about it.
Ukumbi mtakuja na ndugu zako wangapi? Mtakuja na wangapi ndugu zako sema?
Hebu sikiliza. Kaka, hebu tunaenda tu kwenye mambo, malize uondoke.
Ndugu bro, ndugu atakakuja ni wangapi? Maana mara mwisho tulifanyia chumbani. Sawa, kwa hiyo sisi hatukuwa na ndugu chumbani.
Yaani
Basi, hebu basi.
Ilikuwa ni chumbani. Kwa hiyo tulikuwa watu wa mtu mbili.
Basi, basi, sawa.
Hapo ilipigwa show hapo.
Sawa.
Maana kama ile tukachukua chumba chake.
wewe Bamode.
Baza naomba uende, hebu rudi, hebu ingia ndani. Baza naomba uende.
Hebu ingia ndani. Na?
Naomba utoke kwenye geti.
Mtoke wapi?
Toka kwenye geti langu.
Mamode.
Toka kwenye nyumba yangu.
Nyumba.
Kaka, umekuja kila unachoongelea wewe ni Chunya. Wewe ndio wa kwanza kupiga Chunya.
Nyumba.
Wewe ndio kwanza kulala gesi za Junior.
Waseme wenye nyumba na wewe una nyumba. Nyumba hii hapa ni ukuta sijui mweusi, ulikuwa mweupe sasa ni mweusi. Ina maisha hata wewe skim mweupe hujapaka kutoka Magic Builders. Nyumba yangu mimi nimetia, ni wewe skim pa. Mamode hapa nikimuonesha nyumba yangu anarudi.
Uwe na heshima ndugu yangu.
Sawa, nenda.
Nimetia haina mafangasi fangasi kama hii. Juu dari ili nimeweka dari kuna bati tu. Mimi nimeweka dari gypsum board kutoka Magic Builders original.
Sawa, nenda, nimeshakusikia.
Basi inawezekana nimekukwaza kwa namna moja ama nyingine.
Umenikwaza. Sisi ni wanaume, wewe umezaa naye, mimi sasa hivi namuoa.
Ah.
Tukae tuongee kiume kwamba bwana kuna moja mbili tatu.
Kuna moja mbili tatu sawa. Kwa basi ni address shida yangu. Bro, mimi shida yangu nataka mtoto wa pili.
Hebu kwanza nenda.